Shule zetu mbovu kwa sababu hela zetu za taifa, iwe kutoka kwenye misitu, iwe ya mazao, iwe ya dhahabu, iwe ya tembo na wanyamapori wengine, imeishia kwa watu wachache. Wananchi wakatuamini hiki ni chama kitasimamia maslahi yetu wote. Leo ajenda hiyo Chadema tuna kigugumizi ya kuisema. Sijui mara ngapi mnaisikia kwenye jukwaa. Nimeuona kwenye hotuba ya Jangwani, lakini sehemu kubwa ya hotuba ya Jangwani ni ilani iliyokwisha kuandikwa hata kabla hajaja. Ilani ya Chadema haikuandaliwa na Lowassa juzi. Ilani inaandaliwa karibu miezi 10, 12 kabla. Kwa hiyo ni cut and paste na kuweka pale. Kwa hiyo hakuna kipya ambacho kipo kimekuja pale. Lakini kinachoniumiza ni hiyo sura sasa ya sisi kugeuka kuwa wabovu zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Kama mabasi yalikuja, kuna watu waliandika kwenye mitandao, tumeingia sisi kuanzia saa 9 usiku. Lazima muingie saa 9 usiku kama mmeendesha mabasi usiku kucha. Tulikuwa na msingi wa maadili ya taifa hili. Hivi unajengaje maadili wakati watu wenyewe unaotaka kujenga maadili wote wamehusika na uchafu? Kuna watu, mtu alikuwa ananiambia, Dr. Slaa, wewe unaishi na mwanamke hujafunga ndoa. Ndio, kwa sababu serikali ya CCM iliweka pingamizi, siwezi kufunga ndoa kwa sababu nimewekewa pingamizi na serikali. Lakini ndoa yangu ilishatangazwa ikafika mwisho, mwenzangu ana talaka, mimi sina kipingamizi, lakini kesi iko mahakamani. Na waandishi wa habari ndiye ni mashahidi, ile kesi ililetwa na nani? Ililetwa na mawaziri, ililetwa na mwandishi wa habari wa Ikulu. Kwa hiyo mimi mbele ya Mwenyezi Mungu, katika teolojia ikifika mahali mbele ya Mwenyezi Mungu, na nyinyi mnasema mchumba wa Dr. Slaa, mimi nasema mke wa Dr. Slaa, kwa sababu ndoa inafungwa na Mungu. Acheni maneno. Na bahati mbaya Dr. Slaa ndiye mwana teolojia. Sasa ananipa tafsiri nani? Ukitaka kujifurahisha ita, mimi huwa sikasiriki. Ita unavyotaka. Mimi huwa sikasirikaji kwa maneno haya ya mitaani. Sasa lakini maadili maana yake nini? Unamwambia mtu asimamie. Na mimi najiuliza hivi, na nataka Lowassa ajue tunajua. Hivi Scotland Yard inatuandikia kwamba Lowassa achunguzwe kwa shilingi, kwa paundi zaidi ya milioni 400 ilizokuwa anahamisha kwenda Uingereza. Alafu wewe unataka kutetea. Hivi unajua paundi milioni 400 ni kiasi gani? Ajue tunajua. Toka hadharani Lowassa tunajua. Na nyie mnaomtetea tokeni basi hadharani. Kama hamjui, watu wa kunyamaza sio sisi, nyie mnaokuwa na ushabiki usio na vielelezo. Mimi nina ushahidi wa yote ninayoongea. Na si lazima ushahidi nilionao niupeleke mahakamani, kwa sababu kesi ya rushwa ni kesi ya jinai, ni kesi ya serikali. Mimi siwezi kupeleka mahakamani kwa sababu mimi sina locus ya kuipeleka mahakamani, kama mnaelewa neno locus. Mimi sina na wewe huna. Kesi ya jinai inapelekwa mahakamani na vyombo vinavyohusika. PPRA inasema hapa katika Richmond na ilimsafisha. PPRA inasema TAKUKURU na yenyewe imekuwa inahitaji TAKUKURU ya kuchunguza. Sasa nani apeleke mahakamani? Kwa msitupumbaze hapa. Haikwenda kesi yake mahakamani. Mwakyembe ameisema juzi, kesi ya jinai haina mwisho, haina kitu kinachoitwa limitation of time. Itaamka wakati wote. Na ndio maana Watanzania walituambia, Dr. Slaa, hivi mkishika mwaka huu mnafanyaje? Na sisi tulisema kama tungekuwa tunashika nchi, kazi ya kwanza ni kusafisha uchafu.
Na wakati hiyo, wakati inaendelea, hatuachi, kwa sababu hatutaki kushughulika tu na kusafisha, tunaacha maendeleo. Tunafanya maendeleo na wakati huo tunasimamia mengine yote yanaendelea. Kesi ya Richmond ilipohama kuwa Dowans, tuna barua hapa ambayo inasema Dowans haikuwepo. Labda niisome ili muielewe vizuri, kwa sababu kuna propaganda nyingi mnafanya na hamjui vitu hivi. Naomba nitafute kwa dakika moja nipate hiyo, alafu tuweze kujua. Inasema hivi. Sawa, wakati wa uchunguzi wa kamati ya Mwakyembe. Kwa hizo zote ni public documents, wala msiseme Dr. Slaa ana siri. Watanzania tuko wavivu wa kusoma. Inasema hivi: the company inayoitwa Dowans, the company is registered in Costa Rica. Its chairman is Bernal Zamora Arce, sijui natamkwaje. Neither the company nor Zamora Arce have registered phones or vehicles or buildings. Kwa Kiswahili, kwa wale wa mbali wanaosikia, kampuni ya Dowans imesajiliwa Costa Rica na mwenyekiti wake ni mtu anaitwa Bernal Zamora Arce. Kampuni hiyo au hata huyo Zamora ambaye ni mwenyekiti hana anwani, hana simu, hana magari yaliyosajiliwa, hana jengo hata moja. Wakaendelea. On the same day, yani ile siku ambapo Dowans imesajiliwa, that Zamora Arce registered Dowans Holdings SA. Siku hiyo aliposajili kampuni ya Dowans, siku hiyo hiyo alisajili makampuni mengine 99. Alisajili makampuni mengine 99. Watanzania amkeni, acheni ushabiki. Mtu anasajili makampuni 99. Sasa sikiliza, hii ndio inaua zaidi. Moreover, it appears as chairman of 52 other SA companies. Yaani bado ana makampuni mengine zaidi ya haya 99. This is just a name. Hili Donald ni jina tu. Does not mean that the company exists in the country. Ina maana kampuni hii haipo popote. Sasa Watanzania, hivi mnajua kwamba leo mnalipa Dowans kwa hukumu ya mahakama? Mnajua hilo? Mabilioni ya pesa yanalipwa leo kwa kampani ambayo haiko. So huyu anayelipwa ni nani? Mmeliwa. Mmeliwa kwa sababu ya umbumbumbu, kwa sababu ya ushabiki. Tunapenda kushabikia vitu ambavyo hatufanyi utafiti, hatuvijui, lakini tunafanya utafiti. Alafu Dr. Slaa akiongea mnasema Dr. Slaa utaharibu sifa yako. Wacha ife, wajukuu zangu watakapochimba kaburi na kuangalia jina langu, na hakika watatoa hukumu sahihi. Siko tayari katika sura ya namna hiyo. So, Dowans Holdings is not a real company in Costa Rica. On the other hand, in Costa Rica, kwa hiyo basi kampuni ya Dowans sio kampuni halisi au iliyoko kule Costa Rica. In Costa Rica, there are no companies with the capability to build such large electrical projects. Hakuna kampuni inaweza kuja. Leo mnalipa kampuni hewa. Taifa inalipa kampuni hewa, alafu mnatuambia lete ushahidi, kama hakuna shut up. Kauli ya Lowassa, udikteta mtupu. Siko tayari kuona udikteta huu. Mimi nimefundishwa kukemea maovu, na ninapokemea maovu, na mnakumbuka bungeni Philip Marmo akiwa waziri, ofisi ya waziri mkuu, alisema Dr. Slaa, tutakukamata wewe na nyaraka zako. Na nikamwambia Marmo, tutakukamata wewe na mawaziri wenzako, kwa sababu ndani ya kabineti ya serikali, ya ndani ya kabati la serikali hakutakiwi karatasi yenye wizi. Na akafunga mdomo akanyamaza ndani ya bunge. Leo anakuja mtu hapa anatuambia kama hakuna ushahidi nyamazeni, badala ya kutuambia jamani, kila mwenye ushahidi wa wizi tuokoe nchi yenu, njoni tusaidiane.